Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mjadala mmoja hivi bwana, nataka tu tupige story mbili tatu ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, tuweze kuangazia kidogo watu wanasema nini bwana. Kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu. Mambo ni mengi mno yanayozungumziwa, ni muda tu ndo hautoshi. Sasa hapa bwana, kuna huu mjadala ambao umeweza kuletwa, ni watu wameanza kuongelea bwana kuhusiana na Zari Boss Lady bwana kuwaposti watoto ambao ni wa Diamond Platnumz, akiwepo na NJ kwenye ile picha ambayo niweza kukuletea kipindi cha nyuma hapo. Na watu bwana wanasema hivi, Zari Boss Lady kuposti kwa sababu sasa hivi tunafahamu mambo yametokota ya Hamisa Mobetto, au sio? Kwa hiyo sasa watu wanasema kwamba hapa Zari ni kama vile alikuwa anamnafikia. Hawa ni timu Hamisa jamani, wanasema kwamba Zari kuposti hii ni kama vile kuna unafiki ndani yake. Kuna unafiki ndani yake, lakini huo unafiki hawajauelezea upo katika upande gani. Aidha ni unafiki kwamba anamnafikia Hamisa mtoto wake hayupo, au au unafiki wake umekaa vipi, lakini wanasema hii posti jamani inanukia unafiki. Lakini hapa comment za waja wamekataa, wanasema hapana jamani, hakuna cha unafiki, hakuna cha unafiki. Anasema timu Hamisa hii imeenda nyeji kazeni tu. Anasema kwamba si kwa ubaya, lakini akaja akasema pia kwamba ila Zari Boss Lady hana shida jamani na Tanasha, aliyemwingilia kwenye penzi lake ni Hamisa Mobetto, so karma is real. Akaja akasema kwamba na yeye alimuingilia Wema, karma is real. Akaja akasema hakika, kwa sababu kwamba Zari hajamuingilia Wema jamani. Diamond Platnumz na Wema walikuwa wameshaachana. Alafu Zari haja mnafikia, ila kumbuka Hamisa Mobetto alikuwa hadi anamtunza kama rafiki. Akaja akasema pia kwa so hapa anasema kwamba Zari hajamnafikia Wema. Lakini Hamisa Mobetto alikuwa anamnafikia Zari kweli kweli, anamtunza pia, alikuwa anamtunza kama rafiki. Kwa sababu kwamba wewe ulikuwepo wakati Wema Sepetu na Nasibu wanaachana, alafu papo kwamba alafu hapo pa kuingiliwa. Yakaja akasema acha uongo bwana, labda wewe ni mgeni wa Insta, walikuwa hawajaachana na siku wanaonekana pamoja. Wema aliulizwa akasema Zari na Diamond Platnumz wana project wanataka kufanya, kumbe hiyo project ilikuwa ni ya Tiffah. Anasema kama hauamini katafute YouTube interview utakuta. Yakaja akasema pia kwamba what is karma kwa mtoto, kama ni mwanae basi ni a big loss kwa Diamond Platnumz na sio ya Hamisa, maana huyo Hamisa kaanza kutoka na Diamond Platnumz kabla hata ya Zari Boss Lady. Kama mzazi unatakiwa ujitambue na upambane na mtoto wako, kwa sababu kwamba wewe nenda kasikilize interview ya Wema Sepetu na Zamaradi ya Take One na ile ya ICU. Hakuna sehemu Wema alishasema Zari alimuingilia popote. Waliachana na Mondi kisha Wema Sepetu aligombana kisa Wema aligombana kurudisha lile BMW aliyopewa na sponsor wake. Wema Sepetu alitegemea Diamond Platnumz atarudi kumuomba msamaha, mara akawa anamuona na Zari Boss Lady wakifanya project ya kumtafuta Tiffah. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba yani watu wana uchungu kweli kweli na mahusiano ya Diamond na Zari kuliko hata familia zao. Alafu wanao comment hovyo humu kutwa kucha kusalitiwa na watu wao. Yakaja akasema kweli kabisa na anasema kwamba na wanafahamu fika kwamba mapenzi bwana ni kizungumkuti. Kwa sababu kwamba ni dada upo sahihi kabisa, japo nampenda Hamisa ila hii anayotumikia ni funzo. Kipindi alikuwa hajitambui, ni alimfanyia vitimbwi sana Zari Boss Lady na akajizalilisha sana ili mtoto wake apendwe, na alivyoona Zari Boss Lady amepewa nyumba South Africa kisa Tiffah, ni akazidi drama. Sasa jua wacha limwakie.
Akaja akasema pia kwamba Team Zari the Boss Lady gongeni like hapa, lakini Zari the Boss Lady hapo ameposti kwa mapenzi yake na hana unafiki wowote, kwa sababu kwamba hakuna unafiki bwana. Zari the Boss Lady anapenda watoto wake sana tu. Hebu acha kwamba sasa amchukie huyo mtoto kisa nini? Naona bwana. So hapa anasema Zari the Boss Lady anapenda watoto sana. Sasa mchukie NJ kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba acha wivu wewe. Kwa sababu kwamba sasa tuseme na Shakibu naye anawanafikia kina Tiffah sieti. Akaja akasema kwamba Zari nampenda sana. Zari hampendi Dylan, ila sijui kama ana shida na NJ. Kwa sababu kwamba Zari hana chuki na watoto bwana. Angelikuwa angeposti tu kama na yeye angelikuwa huko Kigali. Anasema kwamba hata na hao watatu. Unaona bwana. So hapa anasema Zari sio kwamba hata anamchukia Dylan, Zari anapenda watoto wote, na hata kama Dylan angelikuwepo basi angepostiwa pia na yeye kama angelikuwepo huko Kigali na wa kina Tiffah. Huyu akaja akasema kwamba angalia usije kuwa wewe ndo mnafiki. Huyu akaja akasema hamna unafiki, wanawake wanajielewa na kwamba wanawake wanaojielewa wanaelewa tu. Huyu akaja akasema hapana, post haina hata unafiki wowote, ni vile wewe tu ndo umeiposti kwa jaziba. Huyu akaja akasema kwamba hebu mwacheni Zari wa watu jamani, kaa wabongo mbona mnampangia maisha? Huyu akaja akasema ukimwangalia tu mkaka ndo utajua kabisa kuwa unafiki ni mwingi. Yakaja akasema acheni wivu na familia za watu. Yakaja akasema mimi naipenda hii familia kwa sababu kwamba Zari hana shida na Tanasha Donna Oketch, maana Tanasha hakuvunja wala kujaribu kuingilia mahusiano yake. Hapo kimbembe angelikuwepo Dylan ndo pangechimbika. Yakaja akasema pia kwamba Zari anampenda sana mtoto wa Tanasha, ila atamchukia wa Hamisa. Najua mnajua kwa nini Hamisa mpaka aseme. Yakaja akasema wivu ni ugonjwa mbaya sana na hauna tiba. Achana na familia za watu. Utakonda kama nguzo ya umeme kisa kufuatilia maisha ya watu. Anasema ili hali hakuna mshahara unalipwa.